Huo. Kaunti hizo mbili zimejitolea kukomesha uovu huo ambao umeendelea kumwathiri mtoto wa kike.
Working with the elders is making the journey and progress possible, but also I see a lot more potential with bringing more of the women on board, many of the women that you see here today. It's taking a lot of courage to have these very deep and honest conversations about rites of passage for boys and girls and how these two issues are interlinked, FGM for girls as well as
Najaribu siku hizi kufunza wamama, si kutahiri tu, kama ni kimila ndio mbaya, tuweke msichana maji, tupake dongo, tunyoe kichwa, alafu sasa akae aamke tu bila kutahiriwa.
Sisi kama akina mama, wakati tumetahiriwa, unafikia mahali hata unaona ile appetite ya mzee hakuna, kwa sababu ile kitu iliondolewa ambayo ingekupea appetite.
Nafurahi kwa sababu saa hii tuko na wazee wetu na wako hawa ndio wako laini ya mbele kutetea haki ya mtu naitwa msichana.
Na wazee hawa ndio chanzo ya kina mama kukeketwa. Kwa sababu gani? Wazee walikuwa wanaenda mawindoni, wakikuja wanatupata sisi akina mama kama tumepata mimba. Wazee hawa wakakaa chini wakasema, tutafanyaje hawa kina mama ndiposa tupata hawa jinsi tuliowawacha. Wakaenda wakakaa chini na wakasema lazima tukekete hawa kina mama.
Hatuwezi kusema imekwisha, lakini inaelekea, kwa sababu hao wakeketaji wengi.